Watoto wamekuwa na tabia ya kuwasimulia. Unajua wanasemaga kwamba hakuna mtu ambaye anakutakia mema zaidi ya wazazi, si ndio?
Hakuna. Mm.
Lakini wazazi, watoto naye tumekuwa na tabia ya kuwasimulia mafanikio yetu wazazi wetu, ama vitu plani tunavyotaka kuvifanya ama tulivyovifanya.
Ndio. Mm. Ndio.
Wazazi nao pia kuna sehemu wananzengo wamesema kuna sehemu wanakosea.
Ndio.
Sasa tushauriane, kweli si kweli?
Mimi kuna siku moja mliniambia kwamba
Kuna sehemu kwamba ngoja kwanza, kuna sehemu kwamba mtoto anavyokuambia kama mzazi wake, bwana mama, sikiliza, mimi nataka nifungue duka, mama, mimi nataka nijenge, mama, mimi nimenunua gari, mama, nimenanilia kitu fulani.
Ndio.
Wazazi na nyinyi msiwe na tabia ya kuwasimulia marafiki zenu ambao wanakuwa nao wana watoto, wanakuwa wana maisha mengine, hamjui kama hizo story mnazowapa watapenda au hawatopenda.
Au hawatopenda.
Wanazengo wao wamesema kwamba wazazi tupunguze ama wapunguze pia kuyasema yale mafanikio watoto wao kwa marafiki zao na wao.
Kwanza imekuwa kwa baadhi ya vijana imekuwa ni sababu ya kuwarudisha wao nyuma. Kuna watu hawana lugha nzuri sana kwenye kuwatia watu moyo. Sio, umenielewa vizuri? Wewe ambapo mzazi wako ameenda kumsimulia shoga yake, rafiki yake kwamba unajua mwanangu siku hizi anafanya moja, anafanya mbili, anafanya tatu.
Yeah. Yeah.
Yule amelipokea vipi?
Yeah. So dakta,
Akaona sawa, labda tu akalipokea na yetu vizuri kwa wema, sisi hatuna ubaya.
wewe ni mara chache
Akawafata. Kwa nini mara chache?
kulipokea kwa wema ni mara chache.
Si udugu wa mzazi wako, udugu wa mama tena.
Sawa. Sawa.
Akaenda sasa nyumbani kwake, si umeelewa? Nyumbani kwake ana watoto wa lika lako, mmesoma nao, labda umekuwa nao, lakini pia ni zile family friend, unajua.
Ndio. Yeah.
Sasa wale watoto wasifanye kitu, wewe ndo wanasemwa kupitia jina lako.
Yamkini ya sahihi. Sasa je?
Unashinda kuwa kama fulani, unashinda kuwa fulani.
Yeah.
Sasa wale watu tunaanza, oh, vipi mbona huyu kama mtu amekuwa.
Wanatengeneza pia jela, si hivyo hivyo?
Yes, wanaanza kutengeneza kachuki fulani kadogo ambacho hakakuwa halali kutengenezewa wewe. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia hiyo pia inaweza pia ikamrudisha mtoto nyuma, unajua. Ehe. Baadaye kila mmoja ana jicho lake la husda na nini.
Yeah.
Basi watu wakaanza, tumesikia bwana Gontako 1 na 2 hayupo tena, wapi mbele?
Kuna hii mitatu.
Sasa kujiuliza, tunaanza kutafuta kwenye familia nani watu wote wapo hai au
Hatari hiyo. Yeah. Ya, na mimi pia napigilia msumari hapo hapo kwamba yani ikiwa imetokea mtoto umemsimulia mambo mema, mafanikio, mama mzazi yoyote ile, hapa sio mama tu, mpaka baba, ndugu jamaa na marafiki.
Ndio.
Sisi wengine ambao tunalelewa na baba zetu wadogo, kuna sisi tunalelewa na baba zetu wakubwa, tunalelewa na baba, mashangazi.
Ndio. Mashangazi.
Kwa hiyo tuna yale mama, nataka ninunue gari, mama naanza kujenga, mama anafanya kitu fulani. Sio nikwambie kwamba wewe pia unapopewa hizo taarifa na mtoto wako kaenda kuzisimulia tena, zipe muda kidogo,